Za kuwepo kutakiwa kwa wachezaji wawili wa Yanga, pia anamzungumzia Fiston Mayele pamoja na Dr. Khalid Aucho katika klabu moja ya Afrika Kusini inajulikana kama AmaZulu. Wameweka mpunga kuhakikisha wanawanasa wachezaji hao. Hii imekaje hii? Mbona Yanga timu zinafatafata sana Yanga pale kuchukua wachezaji wao?
Timu gani? Timu gani?
AmaZulu.
AmaZulu. Wanamtaka?
Dr. Aucho pamoja na mfungaji bora wa Yanga, namzungumzia Fiston Mayele.
Ndio. Kwanza tuzungumzie kitu kimoja katika timu ili kukua ni kutengeneza mchezaji kisha kumuuza. Lakini pale unapomuuza pia upate mchezaji mwingine ambaye ni mzuri zaidi. Kwa maana kwa sasa hivi kiukweli Fiston Mayele amekuwa ni mchezaji tegemezi sana katika timu yetu ya Yanga. Ushaelewa? Kwa hiyo kama AmaZulu ataweka mpunga, naamini rais wangu Engineer Hersi Said, kama wataamua kumuuza, kama wataweka mpunga wa maana, wakimuuza sawa, lakini basi watutafutie mbadala ambaye atakuwa ni zaidi. Lakini pia mimi naona kama ni tetesi tu. Kwa sababu gani? Sasa hivi sisi tunaenda kimataifa. Mayele ni mchezaji muhimu sana kwetu. Kwa dirisha hili dogo kitu kama hicho akiwezekana akaondoka, au hakuna uongozi ambao unaweza karuhusu Fiston Mayele akamwacha, ila tutaongeza mbadala wa Fiston Mayele na sio kumuuza.
Mbadala wa Fiston Mayele sio kumuuza.
Sio kumuuza, yani kwamba hesabu yake, kwa maana akitoka Fiston Mayele anaingia, au Fiston Mayele ameumia anaingia, yupo dogo Clement, lakini bado hajawa katika viwango vile ambavyo tunavitaka sisi hasa kimataifa. Kwa hiyo Fiston Mayele bado mchezaji tegemezi na tunamtegemea kweli kweli. Kwa hiyo naamini uongozi wangu hautakubali wakamuuza hasa kwenye dirisha hili dogo. Hichi ni kipindi muhimu sana sana sana. Ila najua mimi kwamba ataletwa mchezaji mbadala wa nani? Mayele, kwamba sababu yake akitoka Mayele anaingia mchezaji mwingine.
Wa South Africa wameweka pesa bwana. AmaZulu wanamtaka kweli kweli Fiston Mayele.
Anazungumza kitu kimoja, mpira ni pesa. Kama mpira ni pesa, sitegemei hata kama mpira ni pesa sawa, na wataweka pesa nyingi sana kumhitaji Fiston Mayele, kumhitaji Khalid Aucho, lakini nasema kitu kimoja, Fiston Mayele bado ana mkataba na Yanga kwa sasa hivi, kwa maana wakitaka kumchukua kwa dirisha dogo, maana yake watatumia pesa nyingi sana. Na mimi nasema uongozi wangu wote waweza kukubali wakawaachia watu, kwa sababu ni wachezaji muhimu sana na nitegemezi hasa kimataifa. Ushaelewa? Pia ni kama hizi tetesi ni kama ni kweli, basi mimi naomba sana sana uongozi wa Yanga usikubali kumwachia Fiston Mayele na Khalid Aucho katika kipindi hichi. Tafadhali abaki na wete wachezaji wengine ambao watakuja kukava nafasi endapo Fiston Mayele kama ataumia au kupata dharura yoyote kibinadamu. Wasikubali kabisa kumwachia. Na kitu kingine, sidhani kama watakuwa na pesa ya kumchukua kuvunja mkataba wa Fiston Mayele kwa sababu bado ana mkataba.
Kwa sababu bado ana mkataba. Na hii ya Khalid Aucho mkataba wake unaenda mwishoni. Inasemekana Khalid Aucho amegoma kusaini kandarasi mpya kwa wananchi. Haijulikani kuna kitu gani. Wana watu ambao wengi wanakuambia kwamba pengine ni hiyo ofa kutoka AmaZulu, lakini wengine wanakuambia pengine mtani wako atakuwa tayari ameshatia kitu pale, na wengi wanakuambia kwamba kama sio AmaZulu kama ambavyo wanamtaka, basi tutamuona akiwa Msimbazi, kwa sababu Msimbazi walihusishwa tokea haja ya Yanga kumhitaji Aucho.
Kwanza tangua kauli yako. Kwanza, jambo la kwanza, kwa Simba Sports Club ya sasa hivi ilipofikia, haona uwezo wa kumchukua mchezaji yoyote kutoka Yanga African Sport Club. Nasema tena, kwa Simba Sports Club maarufu Makolo, haona uwezo wa kumchukua mchezaji yoyote. Haijalishi mkataba umeisha, unaenda ukingoni, ana mkataba, lakini kwa Simba ya sasa hivi hawana, wao wenyewe hawaelewani. Hiyo pesa wataipata wapi ya kumchukua Khalid Aucho? Na hizo ni tetesi nilizisikia kama ninavyosikia kwako sasa hivi kwamba amegoma, lakini mwenyewe alithibitisha juzi kabla ya mechi ya mwisho tuliocheza, alisema bwana, achana na hizo habari za kipuuzi, mimi bado ni mchezaji wa Yanga, hata kama mkataba unaenda mwishoni, kwa hiyo tunaangalia jinsi ya kuongeza mkataba. Kwa hiyo naamini bado Khalid Aucho yupo Yanga, yupo sana Yanga African Sport Club. Lakini pia nasisitiza hamna mchezaji yote kutoka Yanga ambao Simba wanaweza wakamsajili, haijalishi mkataba umeisha Au upo.
Kwa nini hawana uwezo?
Hawana uwezo, yani kwa maana hawana pesa. Cha kwanza kuna mgogoro yani za ndani ndani kabisa. Kuna mgogoro ndani ya Simba tena mkubwa. Na yani kuna bomu fulani lipo. Mimi na watu wangu.
Kwani mwananchi wewe, vurugu zinazoendelea zikiendelea Simba, wewe kwani unafurahia?
Yani uongo zambi. Binafsi hamna kitu napendezeshwa nacho katika maisha yangu kama Simba nikiona wana mgogoro, yani wana migogoro, hawaelewani wao kwa wao, huwa nafurahishwa sana. Ila kitu kimoja tu, wajitahidi wasishuke daraja, hapo nitaumia. Ila migogoro inayoendelea kwa sasa hivi huwa nafurahishwa sana na enjoy sana, kwa sababu huwa pia inatupatia advantage kubwa sisi ya kuwa mabingwa tena na tena. Ushaelewa? Nilisahau, waliahidiwa wakipeleka timu makundi na uongozi wao watapewa pesa za posho, waliahidiwa si bilioni ngapi, mpaka leo hawajapewa pesa. Na nisikilize, mechi inayofuata ya Simba yote iwe ya ndani iwe ya nje, na watapigwa kwa sababu wachezaji washaanza kugoma. Sababu fikiria wachezaji ambao wapo wanagoma, afu wataweza vipi kumchukua Khalid Aucho? Hiyo pesa wanaitoa wapi? Simba sasa hivi imevurugika sana. Nisikize mimi, Simba sasa hivi imevurugika sana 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 sana. Kwa hiyo hawana uwezo wa kumchukua mchezaji yoyote kutoka ndani ya Yanga.
Simba imevurugika sana.
Imefulia sana. Imefulia na kuna bomu lipo la nuclear, likija kulipuka basi hata wewe mtakuja kuona Watanzania wengine mtakuja kuona kwamba kweli kuna matatizo
Nilisikia sikia bwana Bangala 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 Bangala, Simba wanamtaka Bangala Bangala. Wananchi nasikia mmekaa kimya. Vipi? Kwa kama mnaisikilizia hii.
hapo kwenye Bangala. Yaani ukienda, yani ukifanyisha kidogo unaweza kupata neno bangi hapo. Kwa labda wanataka zile ngada bangi, lakini sio kwa Bangala huyo mchezaji wetu. Kwa labda ulisikia vibaya hapo kwenye Bangala hapo, labda ni bangi lakini sio Bangala mchezaji wetu sisi.
Kwa nini umehusisha bangi na Simba?
Kwa nini nimehusisha bangi na Simba?
Kuna kitu gani?
Au sintake nisemea ndani kwa maana ya kitu ambacho kilitokea unakijua na kipo, umeelewa? Na ndio maana kuna migogoro mikubwa sana ipo hususan kwenye hizo issue zipo kwa ndani ndani, lakini mimi siwezi nikazungumzia sana huko, lakini mimi nachojaribu kusema tu kama ulisikia issue yao kuhusu ngada Msuba, basi labda ndio maana nasema kwamba hiyo Bangala sio Bangala, ni hiyo itakuwa ni bangi.
Bwana Mudi Kibeshe, mimi nataka kwanza uongee neno lako la mwisho kwa wananchi Yanga. Kuna kitu gani cha kuambia kuhusiana na wachezaji wenu, kama ambavyo inasemekana kwamba klabu nyingi zinataka wachezaji wenu na wakichukua wachezaji wenu ni kwamba kuna sehemu mfano ndio kama mmewafirisha sasa kwenye kupigania taji lenu na maanisha kwamba taji ambalo mlilichukua msimu uliopita, lakini pia kwenye michuano ya kimataifa ambayo inakaribia kwenda kuanza, na juzi imetoka kupangwa kwenye grupu ambalo mtakuwa bega kwa bega na TP Mazembe na Watunisia wale ambao ndugu zao mliwatoa pamoja na timu kutoka Mali. Hii unawaambia nini wananchi?
Wananchi, kwanza naanza moja kwa moja kwa uongozi. Tafadhali alakula hali, msiruhusu mchezaji wote kumwachia kwa kipindi hichi, hasa kipindi muhimu. Tunatetea ubingwa wetu wa ndani, hasa hasa makombe yote tunayahitaji. Pia kwa sasa hivi tuna uchu sana wa kuchukua kombe la CAF. Kombe ni
La CAF.
la CAF. Tuna Confederation.
Federation. Mwananchi unasema?
Malengo yetu kwa sasa hivi tunataka tuchukue kombe, tunachukua kombe la CAF. Pia malengo yetu mengine
Wanataka kusikie CAF Confederation au CAF Champion?
CAF Coffee Confederation
CAF Confederation.
CAF
Confederation.
Confederation. Hilo kombe tunalitaka na malengo yetu tuchukue kombe, sio tuingie robo. Yaani malengo yetu si kuchukua kombe. Najua tuenda kwa hatua, tutaingia robo, nusu finali mpaka kombe. Finali inamaanisha. Kwa hiyo malengo yetu kuchukua kombe, yani finali. Kwa hiyo kwa kipindi hichi Uongozi naomba sana usiruhusu kumwachia mchezaji yoyote, hasa Fiston Mayele ambaye anazungumzwa, Faisal Salum, Fei Toto, Khalid Aucho na wachezaji wengineo. Yaani huyo mwewe ambaye atakuja kutuharibia kwa timu yetu sasa ipo imana mshikamano, wachezaji wanaelewana, yani wapitie mbali. Kitu kingine nakuja kwa wananchi wana Yanga da African Sport Club, mashabiki na wanachama na wapenzi wote kwa ujumla. Dirisha la usajili linafunguliwa na kama sikosei ni kesho. Kwa hiyo tetesi nyingine zozote ambazo mtazisikia achaneni nazo. Tufuate habari kamili kutoka ndani ya kwenye application maalum za Yanga African Sport Club, Twitter, Instagram na app nyingine za Yanga. Tusibabaishwe na maneno maneno mtaani. Hivyo yani.
Bwana huyo ni mwananchi Mudi Kibeshe ametoka kuzungumza naye. Unaweza ukaacha komenti yako hapo kwa kitu ambacho tumekizungumza ili mradi tuweze kwenda sawa zaidi. Asante.